Kile kitu ambacho Mungu alimpaka mafuta mwanzoni Daudi ili kiweze kuangamizwa, kwa sababu Mungu alikwisha kumpaka mafuta Daudi awe mfalme. Kwa kinachotafutwa katika mipango yote ya shetani sio wewe, kinatafutwa ile hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yako katika jina la Yesu. Unachopaswa ni kuwa makini ili ulinde ile hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kamuulize Samsoni, anaelewa vizuri. Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Bwana ambaye wembe haukutakiwa kufika kichwani kwake, lakini kwa sababu ya mpango wa shetani ambao ulileta kumzalia matunda, tayari Delila aliletwa. Samsoni akaona mali hii hapa, akaipenda. Kumbe yule amekuja kwa mpango maalum wa kumteketeza. Sio kila kinachokuja kwenye maisha yako ni chema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu kuwa makini na hicho kitu isije kikakuteketeza. Unawindwa, lazima ukumbuke hilo. Yaani upaswi kusahau hilo ya kwamba uko unawindwa na anayekuwinda ni shetani.